Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kumchamba kweli kweli Haji Manara kuhusiana na interview ambayo alifanya siku ya jana kuonesha mazingira ya nyumbani kwake pale ambapo anakaa. Na Mange Kimambi anasema ni kiapartment ambacho kapangiwa na bosi wake. Anasema maisha ya watu mitandaoni yasiwababaishe jamani. Mnatambiwa na mtu ambaye kapangiwa kiapartment na bosi wake, alafu hana akili ya maisha. Bosi anajitahidi kumstiri kwa kumpa matangazo etc na mshahara juu analipwa, azifu bado yuko kazini, ila pesa anaenda kuhonga mwanamke na kufanya starehe. Anasema kwamba sasa swali la kizushi kati ya mwanaume aliyepangiwa apartment kama hii na bosi wake na mwanaume anayepambana mwenyewe akapanga kwa jasho lake kabisa, ila sokeni huko. Anasema bora yupi? Sasa si bora Dulla Makabila, angalau yeye analipiwa rent yake mwenyewe kuliko anayelipiwa rent na mwanaume mwenzie. Unaona bwana. Alafu Clouds nyie achaneni, tuacheni bwana. Eti kasiri. Da, nimecheka. Nimecheka. Anasema kwamba nimecheka. Nimecheka, nimechoka kabisa. Yakaja akasema kwamba kadri anasema kwamba kabadili wake watano. Ila pani kagoma kubadili. Pani ndo nini? Kwamba kabadili wake watano lakini pani kagoma kubadili. Anasema kwamba sufuria jamani, sufuria ni huzuni. Mimi sipendi mambo ya aibu. Kama unapenda show off, onyesha vitu vinavyoonekana jamani. Nimelia sana jamani. Watu maarufu wa Bongo ni ufyotoro mtupu. Huyu akaja akasema kwamba umeongea point aisee. Kwa sababu kwamba frampen zimebabuka tali. Anasema kwamba yani wameshindwa hata kununua vyombo. Nimelia sana. Yakaja akasema kwamba nikajua itakuwa friji ila ya kugonga, mimi nazipenda zile habi, maana unaona comment kwamba yani maana unaona comment, maana naona kwamba kama unaona comment jipange friji la kugonga linawaka taa. Jamani. Yakaja akasema pia kwamba tuliorudia kuangalia friji, anasema kwamba mlike hapa. Kwa sababu kwamba ina maana huyu baba hajajenga kabisa, tusikitike kidogo. Yakaja akasema Mange Kimambi umesahau masufuria yamechoka sana, itakuwa anatumia walioacha wenzie. Kwa sababu kwamba hizo pesa anazofanyia harusi kila mwaka, si angejenga hata ka nyumba ka vyumba viwili kwa kuanzia maisha. Kwa sababu kwamba bora muje bora nje. Anasema kwamba mimi pale sabreni kwake sijapaelewa kabisa, ni kama kwangu tu, vitu vya kawaida sana jamani. Yakaja akasema kwamba usimseme mtu wakati humjui kiundani. Unakuta sisi tunayemponda Manara tunagongea mageto ya washikaji tu. Kwa sababu kwamba bora aliyepanga mwenyewe aisee. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, mimi nakukubali sana lakini kwa hii nguvu unayotumia kutuaminisha Dulla Makabila na afadhali kimaisha kuliko Manara, hapana dada yangu. Kwa sababu kwamba yani ujinga wa chuki, yani hata angekuwa anaishi katikati ya bahari, kama humpendi mtu utamchukia tu. Na wanao sema kiapartment chenyewe hiko geto lake sasa analolala ni huruma. Yakaja akasema kwamba mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Hapa wanaume wataelewa. Kwa sababu kwamba tujipongeze tuliojenga hata room tatu kwa nguvu zetu. Yakaja akasema kiru ni huzuni kwa kweli. Sijapenda, kumbe amepanga kiapartment. Ui, nikajua japo amepanga kigorofa chake peke yake. Yakaja akasema kwamba nataka kusikia hao majirani zake Haji Manara wanasemaje. Yakaja akasema dada Mange, mzalamu yule wa mdomo sasa tali, halafu hakubali kushindwa huku mitandaoni. Ila bro, wanawake wamemroga. Yakaja akasema ukienda kwenye show Akienda kwenye show anatunza mpaka milioni 10, alafu yeye anaishi kiapartment tena cha renti ya mtu aisee. Hao mastaa wetu kiboko. Kwa sasa kwamba jamani, Bugatti mpaka leo amepanga na kushika kwamba na kushika visenti kote, ameshindwa hata kuwa na nyumba yake. Kwa sasa kwamba engagement kubwa vile bado yuko kwenye apartment za kupanga. Yakaja akasema kwamba Manara kumbe ghorofa kali lina swimming pool Mbweni panapovuma upepo wa bahari. Anasema kwamba nipigie ukae kwenye ghorofa peke yako, viwanja, nyumba. Okay, haya ni matangazo. Okay. Akaja akasema Mange Kimambi, wewe una nyumba yako? Wewe una nyumba yako? Anamuuliza hapa watu kwamba je, Mange Kimambi yeye ana nyumba yake anapomsema Haji Manara. Mwingine akaja akasema sasa mtu ana miaka 50 anajisifia kupanga, na hao watoto wa kiume watarithi nini? Sasa kwamba dada Mange, kuna namba nimekupa DM ni ya mwalimu mkuu wa anaposoma mtoto wangu, naomba umchambe. Anamwambia kwamba umwambie asome kwa jicho moja kwa kuwa sijamaliza ada yake. Kwamba anamwambia asome kwa jicho moja kwa kuwa sijamaliza ada yake. Du jamani. Yakaja akasema ile milioni 50 angemuita Mwijaku au Aristote, angemueleza watu wanavyojenga kiapartment. Hapa ameandika matusi naona. Akaja akasema Mange Kimambi akaja akasema kwamba milioni 50 gani? Yaani wewe unaamini kuna milioni 50 alitoa huyu mtu? Anasema hakutoa hata senti 5. Kwa sababu kwamba ila dada yangu mie, anasema kwamba dada yangu mie na wa taifa langu, una kinga ya kutosha? Anasema naogopa njiwa weusi mie. Imagine, anasema kwamba in the middle of LA atokee njiwa mweusi. Mange Kimambi akaja akasema nakojoa.
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.